Najua hujatarajia kukutana na video hii, lakini nipe sekunde chache ambazo zinaweza kukufanya utengeneze fedha kuanzia mwaka 2025 na kuendelea. Hakuna mtandao unaweza kukupa fedha kwa kutengeneza maudhui tu bila kona kona kama YouTube. Lakini watu wengi hawajui namna gani watengeneze maudhui, ni namna gani waandae title zao, ni namna gani waweze kuifahamu YouTube na kufikisha vigezo ambavyo YouTube wanavihitaji ili wewe uweze kupata fedha. Sasa kupitia uzoefu wangu wa zaidi ya miaka 8 kutengeneza maudhui kupitia YouTube na kusaidia mamia ya watu kutengeneza fedha na kukuza chaneli zao, nimeandaa kitabu cha soft copy ambacho kinaitwa Ifahamu YouTube Utengeneze Mamilioni. Kupitia kitabu hiki nitakupa mbinu za siri ambazo huwezi kuzipata kwa kugoogle, mbinu zitakazokuwezesha kukuza chaneli yako, kutengeneza fedha, lakini pia kupata watazamaji wanaojirudia rudia au wanaorudi kwenye chaneli yako ili kuweza kupata watazamaji. Kitabu hiki nitakiuza kwa shilingi 15,000, lakini kwa wewe mtu wangu wa YouTube nina ofa yako ya shilingi 5,000 endapo utalipia kitabu hiki ndani ya wiki hii. Na kama utalipia shilingi 15,000 basi nitakuweka kwenye group la mentorship ambalo nitakuwa nikifuatilia na kukushauri kuhusu chaneli yako mpaka utakapoanza kutengeneza fedha kupitia YouTube. Ili kuweza kupata kitabu hiki, tuma neno kitabu kupitia namba ya WhatsApp 0765535982. Kumbuka, ofa ya shilingi 5,000 ni ya wiki hii tu. Zaidi ya hapo tutakiuza kwa shilingi 15,000.
Nini hutokea pale Papa anapokuwa anaumwa? Nani anapewa mamlaka? Yote haya utayafahamu katika makala hii iliyoandikwa na Joseph Mayuni na mimi ni Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kama unafuatilia vyombo vya habari ulimwenguni, bila shaka unafahamu kinachoendelea huko Vatican, ambako ni makao makuu ya Kanisa Katoliki ulimwenguni, hasa kuhusiana na hali ya kiafya ya kiongozi mkuu wa kanisa hilo aitwaye Papa Francis, ambaye taarifa zilieleza kuwa hali yake ya kiafya si nzuri, na hii ni kutokana na kuugua ugonjwa wa homa ya mapafu unaofahamika kama nimonia. Ikumbukwe kuwa kwa sasa Papa Francis ana umri wa miaka 88 na kutokana na umri wake, hali ya kiafya ya kiongozi huyo imekuwa na changamoto mara kwa mara, na zaidi ya wiki moja sasa amekuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Gemelli iliyoko Vatican huko Roma. Kutokana na hali hiyo ya kiafya ya Papa Francis, watu wengi walio waumini wa kanisa Katoliki na hata wale wasio waumini wa kanisa hilo wamekuwa na maswali mengi juu ya nani atakayeongoza kanisa Katoliki kwa sasa. Je, kuna kanuni gani zinazofuata kwa sasa wakati Papa Francis akiwa kwenye matibabu? Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vikiwemo vyombo vya habari ulimwenguni, majarida na taarifa kutoka huko Vatican zinaeleza mambo mbalimbali kuhusu hili. Ili kuweza kuelewa nini kinaendelea huko Vatican mara baada ya taarifa za kuugua kwa Papa Francis, watu wengi walitaka kufahamu kuhusu sheria ya Katoliki inayofahamika kama Canon Law pamoja na sheria nyingine zinazomhusu Papa. Sheria ya Katoliki ya Canon Law inaeleza wazi masharti kwa askofu anayesimamia dayosisi fulani pale anapougua au kwamba hawezi kuendesha dayosisi yake, lakini hakuna sheria inayoeleza kuhusu Papa kama inavyoeleza kwa maaskofu. Kama hiyo haitoshi, Canon 412 inasema kuwa dayosisi inaweza kutangazwa kufungiwa ikiwa askofu wake kwa sababu ya uwezo, uhamisho au kutokuwa na uwezo hawezi kutimiza majukumu yake ya kichungaji. Katika hali kama hizo, uendeshaji wa kila siku wa dayosisi hukabidhiwa kwa askofu msaidizi. Lakini mambo ni tofauti sana kwa kiongozi mkubwa wa kanisa Katoliki, yaani Papa, kwani sheria za kanisa hilo hazielezi kuwa endapo Papa ataugua, basi kutakuwa na msaidizi wake kama ilivyo kwa maaskofu. Licha ya kwamba kwa utaratibu wa kanisa hilo linamtambua Papa kuwa na nafasi ya askofu, lakini kwa sasa sheria hazijaweka wazi kwa nafasi ya hadhi ya upapa. Kwa mujibu wa sheria zilizopo huko Vatican, zinaeleza kuwa licha ya kwamba kuna kanuni na sheria na taratibu za kukabidhiana majukumu endapo Papa atajiuzulu au kufariki, hakuna sheria wala kanuni inayojaribu kufafanua nani atachukua majukumu ya Papa endapo atakuwa anaumwa. Kwa mujibu wa sheria zinazoelezwa kuendeshwa huko Vatican, inaeleza kuwa licha ya kwamba kuna kanuni, sheria na taratibu za kukabidhiana majukumu endapo Papa atajiuzulu au kufariki, hakuna sheria wala kanuni inayojaribu kufafanua ni nani atachukua majukumu ya Papa endapo atakuwa anaumwa, na kwamba endapo kiongozi huyo mkubwa wa kanisa Katoliki atakapokuwa mgonjwa, hakuna mtu yoyote atakayekaimu majukumu yake kiuongozi.
Pamoja na kwamba sheria hazijaweka wazi kuwa ni nani kwa sasa anashikilia mamlaka ya Papa ambaye kwa siku kadhaa bado yupo katika uangalizi wa kimatibabu, bado kuna baadhi ya watu wamekuwa na hamu ya kujua zaidi namna shughuli zinazofanyika huko Vatican katika kipindi ambacho Papa atakuwa katika matibabu. Inaelezwa kuwa kutokana na hali ya afya ya Papa kuwa mbaya, haina maana kwamba majukumu yake yanapaswa kupewa watu wengine. Jambo la msingi la kufahamu hapa ni kwamba kwenye ngazi za uongozi wa juu wa Kanisa Katoliki hakuna mfanano na uongozi wa kiserikali, yani kwamba endapo akaugua basi nchi itaongozwa na makamu wa rais. Lakini kwa mujibu wa sheria za Kanisa Katoliki, endapo Papa ataugua, mamlaka na majukumu yake yatasimama mpaka pale atakapokuwa sawa kiafya, na kwamba hata kama Papa ataugua kwa muda mrefu, basi majukumu yake yatasimama na kamwe hakuna mtu atakayekaimu majukumu yake. Licha ya kwamba awali kuliwahi kutokea mapendekezo ya kwamba kuna haja ya kuwepo kwa mtu atakayekaimu nafasi hiyo endapo Papa ataugua, lakini mapendekezo hayo hayakupitishwa na kanisa hilo. Kama Waswahili wasemavyo, kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Basi hata kwa Kanisa Katoliki inaelezwa kuwa hata kama kiongozi huyo wa kanisa atakuwa mgonjwa kwa muda usiojulikana, shughuli za kanisa zitaendelea kufanyika kama kawaida ndani na nje ya Vatican. Kulingana na sheria za kanisa hilo, zinaelezwa kuwa Papa ni mrithi wa Mtume Petro na mchungaji wa Kanisa Katoliki duniani. Japo kwa sasa Papa Francis ni mgonjwa, hakuna kilichobadilika katika hadhi yake, nafasi au madaraka tangu alipochaguliwa kuwa Papa wa 266 mnamo Machi 13, 2013. Na kwamba mamlaka ya Papa ni ya juu sana na ya ulimwengu wote, hivyo sio rahisi mamlaka hayo akakabidhiwa mtu mwingine pasipo kupitia mchakato maalum wa kumchagua Papa. Hivyo kwa wakati wote Papa akiwa kwenye matibabu ana uwezo wa kutekeleza majukumu yake hata akiwa hospitalini, yakiwemo uteuzi wa maaskofu na kazi nyingine. Mamlaka ya Papa yanakuwa hai endapo Papa akiwa hai na yanafikia ukomo endapo Papa akafariki au kujiuzulu. Kazi nyingine za Vatican zinaendelea kama kawaida na hakuna kinachosimama kutokana na matatizo ya kiafya ya Papa Francis. Kumbukumbu za kihistoria zinasema kuwa hata Papa John Paul aliwahi kusaini baadhi ya mapendekezo muhimu huku akiwa kitandani, ikiwa ina maana kwamba mamlaka ya Papa yataendelea kuwepo kwa kipindi chote cha uhai wake. Lakini je, ulimwengu hupitia wakati gani endapo Papa akafariki au kujiuzulu? Kulingana na sheria za Kikatoliki, yani canon law, na sheria nyingine zinazosimamia mamlaka na majukumu ya Papa, zinaeleza kuwa endapo Papa akafariki au kujiuzulu, huduma zote za upapa husimamishwa isipokuwa huduma za kiroho tu zijulikanazo kama Apostolic Penitentia, na kwamba wakati pekee mamlaka ya Papa hubadilishwa ni wakati Papa anapofariki dunia au kujiuzulu na sio kuugua. Wakati huo hufanyika shughuli mbalimbali zikiwemo masuala ya ibada na taratibu maalum hufuatwa katika kipindi cha mwisho cha papa mmoja na uchaguzi wa papa mpya, ikiwa na maana kwamba kuna michakato mbalimbali hufanyika katika kuhamisha mamlaka ya papa aliyefariki au kujiuzulu kwenda kwa papa mwingine atakayeteuliwa. Katika kipindi hicho kinachojulikana kama sede vacante au MTC, yani bila papa, ofisi ya papa itahakikisha baadhi ya shughuli za kiutawala zinaendelea ili kusimamia mchakato wa mazishi endapo papa amefariki au kujiandaa na utaratibu wa uchaguzi. Shughuli zote zinazohusisha mazishi pamoja na uchaguzi husimamiwa na kardinali ambaye atachaguliwa kwa wakati huo, ikiwa na maana kwamba mchakato wa mazishi na uchaguzi hazifanyiki pasipo msimamizi kuwepo, aidha wa kuteuliwa au kuchaguliwa, na hii ni kulingana na taratibu maalum walizonazo. Hivyo kwa sasa maombi mengi yapelekwe kwa Papa ili arudi katika majukumu yake. Asante kwa kutazama video hii. Niambie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Makala hii imeandikwa na Joseph Mayuni. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.